Gilly Bonny Online TV.
Sawa, kwa majina mimi naitwa Sangu Joseph Malawa. Sawa. Sawa. Mimi ni Sangu Joseph Malawa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana kwa mkoa wa Dar es Salaam. Of course ni kweli Chama cha Mapinduzi leo hii tunahitimisha upatikanaji wa safu za uongozi, na kama ambavyo mnajua Chama cha Mapinduzi kimejenga misingi mikubwa sana, sio katika ngazi tu ya taifa, ni tangu ngazi za chini na katika ngazi ya shina. Kwa uchaguzi wetu mkuu ambao unafanyika sasa hivi ulianza kufanyika kuanzia ngazi ya shina, ulikuja matawi, ilikuja ngazi ya kata mpaka mikoa, wilaya, mpaka sasa hivi tumefikia katika ngazi ya kitaifa. Na tukizungumzia kuhusiana na uchaguzi mkuu ambao umefanyika hivi karibuni wa kumchagua rais wetu, kwa kumchagua mwenyekiti wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, of course ulikuwa ni mchakato wa kidemokrasia. Mchakato wa kidemokrasia kwa maana gani? Tumeona kati ya wajumbe wale waliokuwa karibia 1915, karibia wajumbe 1914 walimchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Japo kuna mjumbe mmoja ambaye kwa utashi wake yeye alipiga kura ya hapana. Hii kura ya hapana kwetu kwa Chama cha Mapinduzi ni tafsiri kwamba ni ya demokrasia, tofauti na vyama vingine. Ungeona mwenyekiti hapa amepita pengine kwa kura zote za kishindo, kura za ndio. Sasa mahali popote kunapokuwa na kundi la watu wengi, uwezekani kiongozi wapigiwe kura zote za ndio. Lakini kura 1914 alizozipata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ishara kwamba sisi wanachama Chama cha Mapinduzi tunamwamini sana yeye, na ndio maana tumeamua kumpigia kura nyingi sana za ndio, hizo kura takriban 1914. Kwa hiyo ni ishara pia kwamba chini ya uongozi wake akiwa mwenyekiti, mchakato ambao aliufanya, kwa sababu wajumbe wa mkutano mkuu walioenda kumpigia kura yeye ni wajumbe ambao yeye ndo alisimamia kupitishwa mpaka kuja kuwa wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo wao kumpigia kwa kura nyingi ni ishara kwamba wale wajumbe ambao walipitishwa yeye akiwa mwenyekiti wanamkubali sana na wamekubaliana na mchakato wa kidemokrasia ambao ulifanyika ndani ya chama chetu. Kwa hiyo kwa hilo nimpongeze kwanza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu kwa kuchaguliwa kwa kishindo kwa kushika hiyo nafasi. Kuhusiana na upande wa makamu mwenyekiti, of course Mzee Kinana anajulikana, ameshashika nafasi nyingi sana kwenye chama chetu. Kwa hiyo ingekuwa ni ajabu kama Mzee Kinana asingepata kura nyingi za ndio kwenye hii nafasi. Unaona, kwa hiyo kura alizozipata Mzee Kinana amepata kura 1913. Unaona, ni ishara naye kwamba anakubalika zaidi ndani ya Chama cha Mapinduzi na wajumbe wengi ambao yeye alikuwa ni miongoni kati ya wasimamiaji wa upatikanaji na hao wajumbe wa mkutano mkuu. Maanake kwamba wameridhika na kazi ambayo ameifanya yeye kama Mzee Kinana kwa kumsaidia rais wetu Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ya kupembua majina ya watu ambao wanaenda kuja kuwa wajumbe wa mkutano mkuu. Unajua ndugu mwandishi, nakwambia kitu kimoja. Hizi chaguzi huwa zina tafsiri. Inapotokea kiongozi ambaye amechangia upatikanaji wa wajumbe wengine kwenye huo mkutano ambao anaenda kumchagua, kama yeye hakubaliki ama hakufanya, kizungu anasema hakufanya fairness kwenye upatikanaji wa wajumbe wa huo mkutano, maana labda kuna mtu aliundiwa zengwe kwenye huo uchaguzi ila akatokea akashinda kwa nguvu zake mwenyewe, kwa sababu kwenye chaguzi zinatokea hayo mambo. Maana yake kungekuwa na kura nyingi za hapana kuliko kura nyingi za ndio ambazo zingepitisha viongozi wetu. Lakini umeona Rais Samia amepata kura moja ya hapana, lakini kura nyingi za ndio ndizo ambazo amezipata, na makamu mwenyekiti wetu amepata kura nyingi za ndio kuliko kura mbili ambazo ni za hapana. Ni ishara kwamba wanakubalika na tunawakubali sisi kama viongozi wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi, na wajumbe pia mkutano mkuu ambao wanawakilisha wanachama karibia milioni 15 wa Chama cha Mapinduzi. Maana yake kwamba wanawaelewa wao na wanawaona wana vigezo na wanafaa kutuvusha kuanzia sasa 2022 mpaka 2027. Na kwa upande wa Zanzibar, unajua Dr. Hussein Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi ni rais wa nane wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo kikubwa ambacho kilikuwa kinaenda kumchagua pale kutoka kwa wajumbe wa Zanzibar ni namna gani ambavyo ameseto serikali, lakini pia ameseto chama kwa upande wa Zanzibar. Nani ambaye alikuwa ajui kabla ya kuingia kwa Dr. Hussein Mwinyi Zanzibar, Chama cha Mapinduzi kiuhalisia tulikuwa kwenye mazingira ambayo si mazuri sana, lakini tulikuwa vizuri. Lakini alivyoingia Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye sera yake ya kuhubiri uongozaji wa serikali ya kimaridhiano, kuweka upatanishi kati ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, ni moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya akachaguliwa kwa kura nyingi sana kwenye ule mkutano mkuu wetu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi kikubwa ambacho kimembeba Kwenye huu uchaguzi ambao amechaguliwa jana wajumbe wa mkutano mkuu, ni kazi kubwa ambayo amekifanyia Chama cha Mapinduzi na ameifanya kama kiongozi mkuu wa serikali ya awamu ya 8 Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza wote viongozi wetu wa kitaifa. Sisi ni vijana bado tunakuwa kwenye siasa, kwa hiyo tunaendelea kutegemea miongozo mingi kutoka kwao kupitia kwa mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti wetu Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia na viongozi wengine kama katibu mkuu, manaibu wa katibu wakuu. Asante sana. Lina afya kwa sababu gani? Unajua kulikuwa kuna ule mfumo huu mfumo ulishakuwepo huu wa sasa hivi ambao waziri anaweza kuwa pia mjumbe wa NEC, na ilikuwepo tangu kipindi cha mfumo wa chama kimoja. Kipindi cha Mwalimu Nyerere kulikuwa kuna huu mfumo ambao unatumika sasa hivi. Hapa katikati kwenye miaka mitano ndio kidogo ikabadilika. Sasa kwenye Chama cha Mapinduzi kinachoongoza serikali ni ile inaitwa halmashauri kuu ama NEC, unaona, ndio inayoongoza serikali. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana, maana yake kamati kuu ilivyokaa chini iliona athari za baadhi ya viongozi hasa serikali kutokuwa wajumbe wa NEC. Kwa sababu gani? Viongozi wa serikali wao huwa wanakuwa na taarifa nyingi sana namna ambavyo serikali inafanya. Nitakutolea mfano. Kwa mfano waziri wa maji. Waziri wa maji ana taarifa nyingi za masuala yanayohusiana kuhusiana na masuala ya maji kuliko mjumbe wa NEC. Kwa sababu mjumbe wa NEC kazi yake kubwa atakayoifanya, by the way walikuwa hawana majukumu, majukumu yameweza kupangiwa kwenye mabadiliko ya juzi ambayo yametoka. Lakini sasa hivi maana yake ukimzungumzia waziri wa maji akiingia kwenye kikao cha NEC kinachoenda kujadili masuala mbalimbali ya nchi, akisimama kama mjumbe wa NEC, maana yake anakuwa na hoja za kutosha za kuelezea swala fulani ndani ya huo mkutano. Tofauti sana na mjumbe wa NEC kama mimi, pengine sio sina nafasi yote, sina wizara yoyote ambayo ninaisimamia. Nikiingia kwenye ule mkutano nitasema kitu gani? Sasa kitendo cha kumpeleka labda cha mawaziri ama baadhi ya viongozi ambao wana nyadhifa mbalimbali kwenye serikali kuingia kwenye ujumbe wa NEC, sana sana mimi nachokiona kina faida kubwa sana kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwanza kunakuwa na uwasilishaji halisi wa matatizo ya wananchi kutoka kwa upande wa serikali, lakini serikali pia inakuwa ina wigo mpana wa kueleza nini ambacho kinahitaji kutoka kwa chama kifanyike. Kwa mfano, mahali kuna matatizo labda ya maji, labda kuna tatizo la umeme kwenye eneo A. Waziri ambaye ni mjumbe wa NEC akiingia mle ndani anajua labda eneo fulani kuna tatizo la umeme, unalisemaje? Maanake yeye anapata nafasi ya kukieleza chama kwamba sisi kama wizara, japokuwa mimi ni mjumbe wa NEC, kwenye hilo eneo mnalolisema tutaenda kufanya 1 2 3 4 5. Sasa imagine kwamba waziri si mjumbe wa NEC kwenye kile kikao, mnapata hayo majibu saa ngapi? Mnategemea waziri mkuu ndo awajibie mle ndani? Waziri mkuu anaongoza wizara nyingi sana. Unaona, waziri mkuu anasimamia karibia wizara zote sababu yeye ndiye mtendaji mkuu wa serikali. Sasa waziri mkuu hawezi kuzungumzia maji, hawezi kuzungumzia afya, hawezi kuzungumzia umeme, hawezi kuzungumzia nishati. Unaona, lakini kitendo cha kuwepo waziri husika kwenye baraza hili, kwenye hii halmashauri kuu, maana kinarahisisha upokeaji wa taarifa hasa kwenye halmashauri kuu, na halmashauri kuu inaweza kutoa mapendekezo kwamba hapa sasa ni sawa. Kwa hiyo hao watu ambao wamesema wanalalamika, nadhani wengi wao watakuwa si wana CCM, watakuwa ni watu tu ambao wako nje ya CCM. Lakini kwa sisi wana CCM tunafurahia na mfumo uliopo, kwa sababu tunaamini chama chetu sasa kinaenda kuwawajibisha zaidi wale viongozi ambao wameshika nafasi, ambao lakini pia ni wajumbe wa NEC.
Okay, tumeona baadhi ya wanawake wamepewa nafasi kwenye nafasi mbalimbali ndani ya chama na hata serikali, na kwa namna ambavyo unatizama hizi nafasi, ni kwa sababu rais ni mwanamke ama walioko wanastahili?
Bahati mbaya sana kwenye Chama cha Mapinduzi hakuna jinsia. Japo sera zinasema kwenye kuwezesha makundi mbalimbali, yanawataja wanawake, walemavu, vijana na wazee. Lakini kwenye nafasi za kugombea mara nyingi huwa jinsia haziangaliwi. Sasa hivi wanawake wengi wanaweza. Wanawake wengi, si kila mwanamke anahitaji kuwezeshwa. Unaona? Kikubwa kinachofanyika ni namna gani ambavyo unaenda kuwashawishi wajumbe wa kupigie kura. Japo hilo hatukatai, kuna nafasi mbalimbali kwa sababu sera na ilani zinasema kwenye kuwezesha makundi mbalimbali, always lazima wawezeshe watu ambao wanatakiwa kuwawezesha ni wanawake. Lakini kuna watu, kuna dhana huwa hawaizungumzi sana.
Wanaamini wanawake ndio wanawezeshwa peke yao. The same na wanaume. Wewe chunguza kwenye maeneo mengi, kwenye nafasi nyingi zinazogombea, chunguza wagombea wengi, ukipima mizani, wagombea wengi wanakuwa ni wanaume kuliko wanawake. Sasa watu hawazungumzii ule wingi wa wanaume kama ni uwezeshaji wa kwa motivate wanaume kuingia kwenye uongozi, unaona? Wao wanachukulia kama ile ni mfumo dume, lakini kiuhalisia unapoweka wanaume wengi kuliko wanawake kwenye nafasi fulani ya kugombea, maana yake umemotivate wanaume kwamba nyinyi mna uwezo wa kuongoza, ongezeni nguvu, mnaweza mkapata hizi nafasi, na kuwaweka pia wanawake, maana yake ni ile ile tu, ni kama kuwatia nguvu. Kwa hiyo kwenye Chama cha Mapinduzi wanawake kushika nafasi mbalimbali, kwanza wana uwezo, wanapambana, lakini pia tuwe tu wa kweli. Rais Samia sasa hivi ni role model wa wanawake wengi, sio tu Tanzania, pengine karibu bara zima la Afrika. Kwa hiyo uwepo wake yeye kumemotivate wanawake wengi sana kutamani kuingia kwenye uongozi. Kama kwenye nchi yetu nafasi kubwa ni ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu ni mwanamke, maana yake kwamba kuna wanawake wengi wanaamini kama mwanamke mwenzao amefanikiwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, why mtu ashindwe kuwa mneki, why mtu ashindwe kuwa mjumbe wa kamati kuu, why mtu ashindwe kuwa makamu mwenyekiti, why mtu ashindwe kuwa mwenyekiti wa wilaya au wa mkoa, kwa sababu anaamini kioo cha mwanamke kiongozi yote ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kitendo cha wanawake wengi kushinda kwenye nafasi nyingi za uongozi, mimi naamini wamepambana. Nitakupa mfano, sisi kwenye uchaguzi wetu wa vijana ulifanyika Dodoma, ambao ulimchagua mwenyekiti Mohamed Kawaida na dada wa jumuiya Rehema Sombi. Kwenye nafasi ya baraza kulikuwa kuna wanaume ambao wanagombea na wana majina makubwa, lakini walishindwa na wanawake. Na ukija kupiga hesabu za kisiasa walishindwa kwa margin kubwa sana, sio kwa sababu ya upendeleo, ni kwa sababu namna ya kutafuta kura wanatofautiana. Tuna shida wanaume, kuna nyakati huwa tuna overconfidence, ukiamini kwamba mimi ni mwanaume nikienda kueleza sera zangu zitaeleweka zaidi, unaona. Sasa wanawake kwa kuwa wamekuwa motivated na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mwanamke kiongozi aliyeshika nafasi ya juu, na wao wanakuwa motivated kwamba namna kutafuta kura kwa wajumbe ni hivi. Kwa ndio maana umeona katika hizi chaguzi nyingi asilimia kubwa sana wanawake wengi ambao wamewania nafasi za kiongozi wengi wameshinda. Na wakisema wanashinda kwamba waliopo ni wengi, mimi naamini bado ni wachache. Tunahitaji kuwa nao wengi zaidi, kwa sababu kiongozi mkubwa namba moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Sasa watamwangusha sana kama kiongozi wa juu wa nchi ni mwanamke au mwanamama, alafu wao wanamama wakabaki kwa nyuma zaidi, wakiamini kwamba wakitembea na hii dhana ya kwamba wanawake sasa wanaonekana kama wanapenda nafasi za uongozi. Mimi kwangu naamini wana haki ya kugombea, lakini pia wana haki ya kuzitafuta zaidi. Pengine ifike hatua tuwe hata na waziri mkuu mwanamke.
Sawa. Unaiona CCM ya aina gani chini ya uongozi wa Rais Samia?
Of course tukisema CCM ya aina gani, ni CCM ambayo itaenda kufanya vizuri zaidi pengine kuliko chaguzi zilizopita. Kwa maana gani? Demokrasia kwetu imeanza ndani ya chama chetu. Sasa hivi usikii zile kelele wangapi, sijui alikuwa huyu ndo ameongoza amekatwa, huyu amefanya hivi amekatwa, usikii hizo kelele. Kwa hiyo CCM chini ya Samia itakuwa ni CCM ya demokrasia zaidi. Leo umeona kwenye mkutano mkuu baada ya kusoma zile kwa ripoti kwa upande wa serikali iliyosomwa na Waziri Mkuu Majaliwa na kule kwa upande wa Zanzibar iliyosomwa na makamu wa pili wa rais, iliruhusiwa mjadala, watu wajadili kile kinachosemwa kinaendana na kwenye maeneo yao. Kwa hiyo of course chini ya uongozi wake Chama cha Mapinduzi na imani kitafanya vizuri sana. Na by the way umeona hata wajumbe wa NEC ambao wameshinda juzi, ambao wataenda kumsaidia kwenye kuongoza nchi na kukisimamia chama, ni watu ambao wana uzoefu mkubwa sana. Kwa hiyo chini ya uongozi wake, chini ya uongozi wa makamu mwenyekiti, wakisaidiana pia na makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanzania Visiwani, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Chama cha Mapinduzi, naamini uchaguzi ujao tutaenda kushinda kwa asilimia kubwa zaidi kuliko chaguzi nyingine ambazo ziliwahi kutokea huko nyuma.
Unaona vijana wa CCM wanaitendea haki kauli mbiu ya kazi iendelee iliyoasisiwa na Rais Samia
Of course naona wanaitendea haki, lakini sijaelewa hiyo haki unayosema unamaanisha haki kwa maana ya
kwenye kazi, kujiajiri, kadhalika na kadhalika, kukilinda chama, kukisemea chama, kukosoa chama.
of course kwenye swala la kazi, kwenye swala la kukisemea chama na kukilinda, always Chama cha Mapinduzi kinafanya hivyo, japo sisemi kwamba ni 100% Hapana, kwa sababu hata mabadiliko ya kanuni yaliyofanyika jana imeonekana wakati rais anasema tunafanya mabadiliko ya makatibu enezi kwenda kuajiriwa, anasema zamani walikuwa makatibu enezi sio kukieneza chama, walikuwa na wale wa kuimba kwenye mikutano zaidi. Sasa hivi wanaenda kuajiriwa ili kuwa na makatibu enezi ambao wataenda kufanya kazi ya kueneza sera za chama. Sasa kwenye kupata wanachama, upate wanachama kwa kuimba, upate wanachama kwa kusherehesha vizuri. Wanachama unaopata kwa wao kuwapatia ideology ama sera zako ambazo zinakiongoza chama chako. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba kwa upande wa sisi vijana, sisi tunafanya yote, tunaeneza. Kwanza tunafanya majukumu yetu ya msingi kama jumuiya chini ya mwenyekiti wetu Comrade Mohamed Kawaida na dada wa jumuiya Rehema Sombi wakimuongoza vyema ndugu Kenan Kihongosi. Kwa upande wetu tunatimiza majukumu makubwa sana hasa ya kukilinda Chama cha Mapinduzi. Tunakemea mahali ambapo panahitaji kukemea, tunakosoa mahali ambapo panahitaji kukosoa hasa kwa upande wa ndani, lakini pia tunapongeza mahali ambapo panahitaji kupongezwa. Na kwenye hilo la kupongeza tumeona hivi karibuni rais wetu kuna tuzo maalum alipewa na mwenyekiti wetu na katibu mkuu wetu wakati akiwa mwenyewe kwenye safu pale ya jumuiya. Kwa hiyo kwa upande wa sisi wa jumuiya, hasa kwenye mambo ya kukilinda chama, tunatekeleza kwa upande wetu. Inawezekana isiyo kwa kiasi kikubwa, lakini tunatekeleza kwa upande wetu. Kwenye masuala ya ajira, hasa mambo ya kazi iendelee, ajira ni tatizo la dunia. Ajira ni tatizo la dunia nzima. Hata ukienda nchi ambazo tunaziita nchi za dunia ya kwanza, swala la ajira utakutana nalo. Kwa hiyo tukisema kazi iendelee ambayo anaisisitiza Rais Samia kwenye swala la ajira, naamini bado anaendelea kupambana, na sisi vijana hatutamwangusha. Mtaani tuna vijana wengi ambao waliosoma, wengine wanamtegemea yeye rais aweke mifumo imara kama inavyosema ilani ya Chama cha Mapinduzi kuzalisha ajira karibia milioni 8. Kwa kuna vijana wengine wasomi ambao watamuunga mkono kwa kupitia hizi ajira ambazo Chama cha Mapinduzi kupitia ilani inayosema itazizalisha. Kwa hiyo kuna watu ambao tutafaidika kupitia hizo ajira ambazo zinazalishwa. Lakini pia tunaendelea kumuunga mkono kwenye masuala haya ya ajira. Unajua Chama cha Mapinduzi kina ile sera ya utoaji ya mikopo ya mfumo wa 442. Kwa ukienda kwenye maeneo, kuna maeneo mengi sana watu wananufaika na hiyo mifumo. Kwa hiyo tunamuunga rais pia mkono kwenye masuala ya kazi iendelee na kuingia mkono Chama cha Mapinduzi kwa kupitia mifumo rasmi ambayo Chama cha Mapinduzi imekiweka. Hivi karibuni nilikuwa mkoa mmoja, nikawa napata shuhuda wanaeleza namna ambavyo ile halmashauri pale wamewakopesha vijana mikopo ya bodaboda. Kwa kuna kundi kubwa la vijana, niliambia karibia vijana 500 ambao waliwezeshwa mikopo hii ya bodaboda. Tena sio mbali, Lindi tu ambapo Mheshimiwa Rais juzi tu alitoka akafanya ziara. Kwa hiyo kwa upande wa kufanya kazi ama kauli mbiu ya kazi iendelee, of course tunatekeleza kwa upande wetu, japo mnajua tatizo la ajira si la Tanzania tu peke yake, ni tatizo la dunia nzima
Vyama vingine vya upinzani vina lolote la kujifunza kupitia uchaguzi huu wa CCM?
sana. Labda tu kama watakuwa bishi, wana mengi ya kujifunza.
Kama nini vitatu vikubwa
Kwanza wanatakiwa kujifunza mfumo wa kidemokrasia ndani ya chama chetu. Chama chetu sasa hivi hausikii kelele tena. Fulani amekatwa, fulani amekatwa, mimi mbona sikurudi?
imewakata ninyi, lakini.
Usikii. Of course wametukata ni mifumo, kwa sababu chama kwanza uzuri kiko wazi. Unaona kuna vigezo. Mtaomba nafasi, mtaletewa pale fomu zenu, mtaangaliwa, he, huyu hapa, huyu hapa, unalinganishwa na wenzako. Kwa mfano hapa tupo wanne, mnagombea nafasi moja. Nafasi inasema mtu labda awe na uzoefu au amepitia ngazi fulani, ngazi fulani na fulani. Hivyo ni vigezo ambavyo tayari vimeshawekwa, si ndio? Sasa kwa hapa kwetu hapa tukaonekana mmoja ndio anacho kigezo, tukaondoa watatu, tutasema chama kimekuonea. Na wewe ukijipima na yule ambaye amepitishwa kwenye hiyo nafasi anagombea, unakuja kugundua ni kweli yule aliyepitishwa kugombea ana nafasi kubwa, ana uwezo mkubwa sana wa hiyo nafasi kuliko wewe. Lakini pia chama chetu jinsi kilivyo, kuna kitu kinaitwa, kuna busara. Busara ambazo zinazingatia mahitaji ya ndani ya chama na mahitaji ya nje ya chama. Hauwezi kumpitisha mtu kwa kawaida tu, yani bila kupiga hesabu kwamba huyu mtu nikimpeleka nje ataenda kufanya nini. Nitakupa mfano. Sisi sasa hivi tuna mwenyekiti wa vijana Mohamed Kawaida, unaona? Tuna makamu mwenyekiti Abraham Kinana ambaye amepitishwa juzi. Hivi unadhani chama chetu Chama cha Mapinduzi kinajua kwamba tunakuja kwenye uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa mwaka 2024, tunakuja kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025? Unadhani akijafanya calculation ya kupata wagombea ambao, ya kupata viongozi ambao wataenda kukivusha chama?
Kwa sababu utampitisha mtu ambaye itafika hatua mwaka 2024 mnahitaji nguvu yake asimame akiseme akiombee kura chama, atashindwa kuongea. Unaona? Kwa hiyo wagombea wote ambao wamepitishwa kwenye hichi kipindi chetu cha uchaguzi, kwanza amezingatia mahitaji mengi sana, uwezo binafsi, lakini pia ukitazama na hali ya uchaguzi ambayo tunayoendea huko mbele.
Sawa sawa. Unashauri nini vijana hasa wale wanaotamani kuwa viongozi wa Tanzania?
Ushauri wangu mkubwa mimi na kauli huwa naitumia inaitwa trust the process. Yaani waamini kwenye michakato. Hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya, hakuna ambacho kilianza asubuhi jioni kikatiki. Ni wachache wanaofanikiwa kwenye hivyo. Lakini kwenye politics ama kwenye siasa hicho kitu hakuna. Kila kitu ni hatua kwa hatua. Kila kiongozi unayemgusa kwenye siasa kuna nafasi ambayo alianza, akasogea nafasi inayofuata, akasogea nyingine, akasogea nyingine, akasogea nyingine, mpaka sasa hivi unakuja kumkuta ameshika kwenye nafasi kubwa, na bado huyo mtu unakuta bado hiyo nafasi anatamani afike nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo ushauri wangu kwao, waamini katika mchakato, trust the process. Waamini kwamba ipo siku kijana huyu atakuja kuwa waziri mkuu, kijana atakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa waziri, atakuwa mbunge. Hakuna jambo ambalo linatokea kwa bahati mbaya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.